Kullu ami wa antum bikhair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mtangazaji wako Ismail Muhammad ndani ya kipindi chako maridhawa cha Street Quiz ndani ya Kisarawe, na swali letu la leo linasema Eidul Fitri, swala ya Eidul Fitri ina takbira ngapi kwa ujumla wake? Jibu lake ni kama tunavyofahamu, raka ya kwanza ukiondoa takbiratul ihram ina takbira 7 na raka ya pili ni 5. Ukijumlisha unapata takbira 12 ukiacha takbiratul ihram. Na hilo ndo jibu letu la leo. Kwa hiyo twende tukaangalie, je, watu wanalifahamu au kazi ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, akitangulizwa yeye hewa Allah. Ungana nami mtangazaji wako ndani ya Kisarawe, nifuate hatua kwa hatua, mguu kwa mguu. Salamu alaikum, vipi hali? Mzima mama, shikamo.
Mzima za Marahaba baba.
Heshima yako. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Salum Kondo.
Aisha Salum Kondo. Kipindi hewani Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Huku kuna elimu, huku kuna zawadi. Sawa sawa. Swali letu la leo linasema hivi: swala ya Eidul Fitri ina takbira ngapi? Zile Allahu Akbar jumla ngapi? Kama huwezi kuzitaja kwa jumla, taja raka ya kwanza ina kadhaa, raka ya pili ina kadhaa.
Hapana, sijui.
Haujui? Mama utamsaidia?
Mimi mwenyewe sijui.
Basi mimi nakupa elimu.
Ehe.
Raka ya kwanza ukiondoa takbiratul ihram, si unaijua? Ile ya kwanza. Raka ya kwanza ina takbira 7, raka ya pili ina takbira 5, kwa ujumla zinakuwa 12. Sawa mama?
Sawa.
Una lipi la kumwambia binti yako, binti wa Kiislamu anayekutazama, umuhimu wa kusoma dini?
Umuhimu wake ni kusoma dini. Kwa mtoto wa Kiislamu lazima usome dini ili uangalie kuna ya kesho. Kwa sababu usijue ya leo tu, kuna na ya kesho.
Asante sana.
Haya.
Haya. Haya. Asalamu alaikum. Vipi hali?
Mambo vipi?
Kwema?
Kwema kwema, mambo.
Nimekufananisha au ni wewe?
Naam.
Arafat.
Naam, endelea ndugu yangu kusikiliza.
Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Idi Ramadhani.
Idi. Maandalizi tayari?
Maandalizi.
Mtoto shanunulia nguo.
Yote ndio leo nikamfanya mchakato nikawachukulie ile mazingira ya leo.
Mambo ya kukukuku nini?
Ni vitu vidogo vidogo nini vikombe vikombe tunajua tena kila kitu.
Kwa mwaliko sasa. Kipindi hewani ni Street Quiz bwana Idi. Swali letu la leo linasema hivi. Swala ya Eid.
Naam.
Swala ya Eid yenyewe kama jina lako.
Kama Eid langu, jina langu.
Ina takbira ngapi? Zile Allahu Akbar, Allahu Akbar ni ngapi?
Zile bana, samani shehe wangu kwa hapo. Sijatambua ndugu yangu, naomba.
Hujazijua?
Sijazijua.
Umezisahau?
Ya.
Bana, ile ina takbira 12 kwa ujumla wake. Raka ya kwanza ina takbira 7, raka ya pili 5. Sawa?
Ya. Shehe wangu, umekuelewa shehe wangu.
Elimu ya bure umepata, si ndio?
Nimepata bure, nashukuru sana, mshukuru ndugu yangu.
Au nikupe swali jepesi jepesi?
Nipe, hebu naomba nipe jibu hivi, siwezekana nikasaidia nikajigomboa hapo na
Soma dua ya kuingia chooni.
Naanza na mguu wa kulia, bismillah.
Na leo umeenda chooni.
Leo nimeenda kweli chooni siku.
Nimekuona.
Na shehe wangu bwana.
Soma kuingia chooni.
Sinaanza na mguu wa kulia, bismillah.
Unaanza na mguu wa kulia ta.
Tap. Bismillah.
Bismillah.
Ingia. Ni kwa hivyo bwana.
Alafu kita kutoka?
Kita kutoka hiyo bana, lugha hiyo bana sijaifahamu bado.
Wewe unajua lugha ya kuingia?
Ya kuingia kutoka ndo sijaelewa shehe wangu.
Bwana umekosa. Ukiingia unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Sasa hiyo ndio dua kuingia chooni.
Sasa
Bado tujitahidi tusome, si unajua siku ya kiyama tutaulizwa.
Kweli kweli naongea shehe wangu kweli na
Lakini una swali.
Uswali bana niliendaga mara siku mbili, niliendaga siku mbili.
Swala ipi na ipi?
Ya Ijumaa waga naendaga Ijumaa.
Ijumaa ni raka moja au tatu?
Kama iko Ijumaa.
Moja au tatu?
Mimi nilisoma mbili, nilienda asubuhi, nilienda mchana na jioni. Na asubuhi basi.
Zikawa ngapi?
Zikawa tatu.
Tatu. Kwa hiyo Ijumaa ni raka tatu.
Mimi kama mimi nilienda tatu.
Ijumaa raka tatu.
Mimi nilienda tatu hizo.
Swala ya Ijumaa, mwambie swala ya Ijumaa raka tatu.
Sawa, Ijumaa raka tatu.
Bwana Idi anakuambia swala ya Ijumaa ni raka tatu. Umekosa. Swala ya Ijumaa ni raka mbili. Soma bana.
Da sana.
Sawa. Nenda madrasa ya Bahaji.
Sawa sana.
Sawa. Tafute Bahaji ya kufundisha.
Sana, nashukuru sana.
Haya. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali?
Kwema kabisa.
Mzima Sheikh?
Kabisa.
Uko serious sana Sheikh.
Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa sababu gani?
So mkali.
Hamna, kawaida.
Haya, kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa?
Baridi hamna noma.
Ah, baridi, baridi kumbe. Ah, basi mimi nahisi joto, kumbe kuna baridi.
Ni uone hapa hali ya hewa.
Mimi naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Mimi naitwa Shabani.
Shabani. Swali letu la leo linasema hivi. Swala ya Eid, Idul Fitri, sawa? Ina takbira ngapi zile Allahu Akbar, Allahu Akbar ngapi kwa ujumla wake?
Da, kwa mimi hapo nimechemka.
Umechemka? Kwa nikupe jibu?
Labda ungenipa jibu, ungenipa maana yake, si unajua? Mradi na mimi nifahamu, mradi siku nyingine nikiulizwa swali kama hilo nisiwe na mgagaziko yani.
Hata na wewe kawafundisha wengine. Safi sana. Jibu lake ni kwamba jumla ni takbira 12, sawa?
Ndio.
Raka ya kwanza kuna takbira inaanza takbiratul ihram, sawa?
Ndio.
Alafu kuna takbira 7.
Ndio.
Sawa? Ya pili 5, sawa? Umeelewa bwana?
Ndio.
Ah, basi endelea na majukumu.
Basi popo inshallah.
Haya, au nikuulize swali rahisi rahisi?
Mungu akubariki kwanza.
Au nikuulize rahisi?
Muda sina.
Ah, unawahi airport. Sasa leo kuna airport, mbona unadanganya bwana?
Leo. Ah, hujui ndege zetu sisi za Uswahilini, si unajua?
Ah, wachawi. Basi Allah kujalie uache uchawi.
Basi poa poa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Shaabani kutoka Kisarawe.
Shaaban, kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu. Mambo raha, ukikosa elimu ukipata zawadi unasemaje?
Sawa.
Raha sio raha?
Ah.
Swali letu la leo jepesi kabisa. Ndani ya salatul Eid al-Fitr, sawa? Kuna takbira ngapi zile Allahu Akbar, Allahu Akbar, jumla zote ngapi?
Jumla zote.
Kama uwezi kwa jumla niambie rakaa ya kwanza ngapi, rakaa ya pili ngapi?
Hapo jumla zinakuwa kama 10 hivi.
Kama 10. Ndio uhakika au unabatisha?
Na imani ila sisi lakini kama 10 hivi.
Ah, kwa hiyo huwa tu ni wewe ni wale Allahu Akbar huku unaanza pilao.
Hamna. Ndio hivyo kuzikumbuka kidogo.
Ah, ngoja msee. Sheikh njoo bana. Usiondoke hapa. Sheikh unaitwa nani? Sheikh njoo njoo njoo, acha kukimbia. Atafikia. Sheikh unaitwa nani?
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam. Vipi hali?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali, jina zito.
Yeah.
Ali nani? Ali Mpemba au Ali nani?
Ali Mpemba.
Ali Mpemba?
Yeah.
Wewe Ali Mpemba?
Ali Yasini.
Baaji unamjua?
Ali Yasini.
Swali umelisikia?
Ah, sijalisikia na nimefika.
Swali letu linasema hivi. Swalatul Eidul Fitri. Tukienda kuswali si huwa tunapiga takbira Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rakaa zote mbili ukizijumlisha takbira ni ngapi?
Ah, nimezisahau shehe wangu.
Ila unazijua?
Nimezisahau.
Anjoni nitoe jibu hapo faidike.
Kwa shehe atatusaidia hapo. Tuna shehe hapo Tuna shehe.
Basi asoge. Sheikh, umelisikia swali?
Ndio kwa nimefika, sijasikia.
Ah, we mgeni katika swali.
Ndio.
Swali letu linasema hivi. Salatul Eidul Fitri ile tunapoenda kuiswali zile takbira zinazopigwa raka ya kwanza na pili ukizijumlisha ni ngapi? Kama huwezi kuzitaja kwa pamoja, niambie tu raka ya kwanza ngapi, raka ya pili ngapi, nikupe zawadi yako sasa.
Raka ya kwanza zinakuwa 9.
Allah takbir.
Allahu Akbar. Raka ya pili zinakuwa 7.
Aha. Ukijumlisha
inakuwa 16.
16. Takbir.
Allahu Akbar.
Amekosa. Amekosa.
Kakosa.
Ndio.
Allahu Akbar.
Sasa mimi nawapa jibu. Jibu lake bwana ziko 12. Ukiondoa takbiratul ihram ile ambao imamu anaanza. Sawa. Rakaa kwanza zinapigwa 7, rakaa ya pili 5. Ukijumlisha zinakuwa ngapi?
7 kwa 5 12.
12. Wewe ulikuwa unajua hiyo?
Hapana.
Shaka, ulikuwa unajua?
Hapana.
Umepata nini?
Nimepata faida.
Umepata elimu. Basi mimi kwa natamani tu upate zawadi na kuuliza swali la upendeleo. Sawa sawa?
Sawa shehe.
La upendeleo. Wewe leo si umelala?
Ndio nimelala.
Umeamka?
Yeah.
Soma dua kuamka.
Dua ya kuamka?
Ndio da, au ulikuwa unajua tuko Morogoro?
Ah, hapo mpo Pwani.
Pwani?
Mm.
Ah, tuambie. Si umeamka leo?
Eh, mimi nimeamka. Huwa nikiamka namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamshukuru vipi? Na mimi nakumbuka wewe ulikuwa unaambiwa uende chuo unaisha kwenye mipera.
Ah, chuo nimesoma ila unajua ukishasoma ukoja fuatia sana kubali ukiacha vitu kwa vinaondoka.
Swali hilo unakosa, kijio kinasikia uchungu bwana.
Uchungu kweli unasikia, ila nimesahau.
Sasa nikuuliza swali gani?
Ah.
Basi haya, ila hapa.
Mimi
Nitajie swala ambayo haitolewi salamu. Yaani mkimaliza mnainuka tu, hata huwa salamu hamtoi. Hilo pia likushinda. Yasini mwenyewe atakushangaa. Swala ambayo mkimaliza mnainuka haina hata salamu.
Sijui sio.
Hujui? Hamna swala hiyo.
Eh?
Hamna swala hiyo.
Hamna.
Eh.
Eh, ndio maana ndio maana nimekwambia sijui eh.
Lakini si umepata Haya, endelea kuonga. Bwana unaitwa nani?
Victor.
Victor. Victor bana, mimi nataka uniambie jambo moja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani si umeuona?
Ndio nimeona.
Umeona watu walivyobadilika?
Ndio nimeona.
Eh, sasa wewe unalipi ambalo umeliona kwa Waislamu umelipenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaambia Waislamu hili mlikuwa mnalifanya msiache.
Ah,
Sababu hadi waongo si unajua wamekuwa wa kweli. Eh? Waongo wamekuwa wa kweli, si ndio?
Ndio.
Una rafiki yako fulani hivi mwizi mwizi kaacha.
Eh, kwa sababu ya mwezi mtukufu. Namshukuru Mungu.
Sasa unalipi la kuambia vijana wenzako, vijana wa Kiislamu? Je, waache waliokuwa wakifanya warudi walipokuwa au wabakie hivyo hivyo?
Hapana, inabidi wajirekebishe, waendelee kama kile kipindi cha Ramadhani walivyokuwa, waendelee kwa hivyo hivyo. Eh.
Wewe kama wewe, kitu gani kitu unachokipenda kwa Uislamu?
Ah. Kitu ambacho nakipenda? Ah, hapo noma.
Upende kwa wake wanne?
Hapana, hiyo ni nani ya mtu kwamba labda atapenda kwamba wewe wake wangapi? Kwani hamna Muislamu anayeoa mwanamke mmoja?
Ah, lakini sisi tunaruhusiwa mpaka wanne.
Sawa, hiyo ni jadi ya mtu hiyo.
Wewe hutaki? Hutaki?
Ah, kwa mimi sitaki.
Mbona macho yako yanapepesa?
Ah, sasa sio sasa sio naangalia vitu tu.
Hebu toa macho kama Bana, asante bwana.
Haya.
Bado tupo hatua kwa hatua, na hapa hili soko linapatikana stendi Kisarawe. Unapoingia unalipata soko hili. Salamu alaikum. Vipi hali? Mzima mzee wangu? Pole na majukumu, pole na biashara na hongera na biashara. Eh? Nimekuja ghafla, tunatia baraka kidogo ofisi. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Hassan Saidi.
Hassan Said. Kipindi hewani ni Street Quiz na kuuliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Yaani ukipata ni zawadi, ukikosa ni elimu. Raha sio raha mzee wangu?
Raha.
Swali letu la leo linasema swala ya Idi ina takbira ngapi jumla? Raka ya kwanza na ya pili jumla wake ni ngapi? Ukiwa huwezi kuzijumlisha, tuambie raka ya kwanza takbira ngapi, raka ya pili takbira ngapi, tukupe zawadi mzee wangu.
Bado zangu sijaelewa bado.
Haujaelewa swali? Swali letu linasema
Nimeshakuelewa, lakini sasa nakwambia hivi, hiyo hatua sijajua vizuri.
Aya, sasa naomba nikupe faida ya elimu mzee wangu. Au elimu umeshiba nayo? Mzee wetu anasema elimu kashiba nayo. Eh? Baada ya kuona mambo mzee kaamua kala ale kona. Tuna mzee wetu mwingine hapa namuona. Eh? Tupo Kisarawe. Salamu alaikum mzee wangu. Vipi hali? Kwema, alhamdulillah. Pole kwanza na hongera kwa safari.
Naam.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media.
Naam.
Ngoja nikushikie mzee wangu. Naitwa Ismail Muhammad kutoka Buko Media. Unaitwa nani mzee wangu?
Sud bin Khamis.
Sud bin Khamis, wewe mwenyeji wa Kisarawe hapa hapa?
Mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ah, Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe mtembezi kama sisi.
Mtembezi ndio.
Mashallah, tabarakallah. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Raha sio raha?
Raha.
Huku zawadi, Huku elimu.
Huku elimu.
Swali letu la leo linasema swala ya Idi ina takbira ngapi kwa ujumla? Raka ya kwanza ngapi? Raka ya pili ngapi?
Hapo kidogo. Kama
Na mimi naamini wewe kwa umri wako babangu umeswali Idi nyingi.
Nimeswali lakini sijazingatia, naona kama sijui saba.
Kwa jumla au?
Ah, sio kwa jumla. Ya kwanza ile na ya pili naona inapungua kidogo.
Ndio idadi sasa mimi nahitaji ili nikupe zawadi yako.
Basi bwana.
Na labda mimi nakuibia siri.
Upo karibu na jibu.
Ni kweli eh? Kwa hivyo ni saba vile vile. Kwa hivyo unaweza kunisaidia hata wewe.
Haya basi mimi nitakupa faida.
Naam.
Raka ya kwanza ukiondoa takbiratul ihram kweli ni saba. Raka ya pili ni tano.
Sawa, inshallah.
Takbir.
Takbir.
Takbir mzee.
Allah Akbar.
Ehe, sasa kuna vijana wako wanakutazama, wanao wajukuu zako, una lipi la kuambia umuhimu wa kusoma dini na hasa pia mambo ambayo vijana walikuwa wakiyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuendelea nayo?
Kwa hivyo mpaka sasa inatakiwa ule ule mwendelezo wa mwezi wa Ramadhani waendelee nao moja kwa moja bila ya kukosa.
Yani zile waliokuwa wakiyafanya
wakiyafanya katika mwezi wa Ramadhani.
Basi shukran sana.
Asante sana.
Haya, asante. Mama, salamu alaikum. Hali yako? Geuka basi, geuka, geuka. Vipi hali? Geuka.
Kwema, mzima.
Mzima alhamdulillah. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani mama?
Naitwa Mariam.
Mariam, mwenyeji wa Kisarawe?
Eh.
Haya ni maandalizi ya sikukuu au maandalizi ya iftari?
Wanapika hapo forest.
Ah, kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua nyanya.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Haya. Swali letu la leo linasema tunaelekea salatul Eid kesho kutwa, si ndio?
Ndio.
Swali letu linasema hivi. Swala ya Eid ina takbira ngapi kwa ujumla wake?
Mimi sio Muislamu, mimi nibadili dini.
Ah, wewe sio Muislamu. Ulibadili dini. Kwa hiyo bado sio Muislamu.
Bado yani sijaanza ile.
Ah, bado hujajua. Sasa mbona mimi nakumbuka chuo wewe, nakumbuka.
Subutu mimi sisomi chuo.
Ah, kwa hiyo nikupe jibu. So, jibu lake bana, takbira zote ziko 12. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nikuulize swali jepesi jepesi.
Kama lipi?
Kama dua ya kulala.
Yaani sijaanza kujifunza mimi.
Ah, kuswali alhamdu unajua?
Kuswali najua.
Alhamdu, ukiswali Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Najua.
Endelea, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inafuata. Arrahmanir Rahim.
Arrahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mimi vitu vingine siviwezi.
Umesema unaitwa nani?
Mariam.
Mariam nani?
Gerard Kimambo.
Haya, basi jitahidi dadangu usome, sawa?
Sawa.
Dini ni muhimu, tutaulizwa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, asante. Na mpenzi mtazamaji, bado sijapata mpaka sasa. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Vipi hali?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Adamu, unaitwa Ismail Muhammad. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa elimu. Huku zawadi, huku elimu. Raha bwana Adamu, sio raha?
La.
Swali letu la leo linasema swala ya Eidul Fitr ambayo tunaiswali kesho kutwa. Sawa sawa? Ina takbira ngapi? Yaani zile Allahu Akbar ngapi?
Sifahamu.
Haujui? Kwani kupa elimu Sheikh?
Hata.
Elimu pia uitaka? Sheikh amesema elimu pia hataki. Unataka nini?
Ah, sitaki chochote, mimi nipo stendi nasubiri usafiri.
Ah, upo stendi unasubiri usafiri. Kwa utaki zawadi, utaki elimu. Kashasema sitaki elimu. Yaani ning'ang'anize, abakie alivyo. Asalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nikae hapa na Sheikh wangu nianze naye.
Mufti.
Nakuja kwa mufti, mufti naenda kwake. Vipi hali Sheikh?
Safi, mambo na mwalimu.
Alhamdulillah. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani Sheikh?
Ali Hamis Maulidi au AK Kiba.
Ali Khamis anakuambia mufti yuko nyuma. Sasa kabla sijamsikia mufti, naanza na msaidizi wa mufti. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unachukua
Unachukua zawadi hapo hapo.
Subiri Sheikh. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata bahasha yako nono, ukikosa unapewa elimu. Huku elimu huku zawadi, unasemaje?
Haya, jaribu, jaribu tu, jaribu tu.
Tujaribu. Swali letu la leo linasema hivi. Swala ya Eid al-Fitr, swala ya Eid ina takbira ngapi? Zile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na wewe mpaka umri huu swali nyingi. Sasa tuambie ziko ngapi?
Mimi sijaswali bwana.
Hujawahi kuswali Eid?
Mimi sijaswali.
Kwa hiyo ni maiti unaotembea.
Naam, ndio maana.
Ndugu zangu, nimekutana na maiti inayotembea.
Eh, ndio mwenyewe.
Haujawahi kuswali Eid?
Sijawahi kuswali Eid.
Wewe bwana.
Sina kwambia sasa.
Mufti msaidizi wako anasema hajawahi kuswali Eid. Unasemaje?
Kweli hajawahi kuswali Idi.
Na wewe je?
Mimi niko dini tofauti.
Wewe dini tofauti. Ah, Mufti mbona kabadilisha dini ghafla?
Ah, labda naye kama mimi vile vile.
Ha?
Huenda naye kama mimi vile vile labda.
Kweli Mufti sio Muislamu?
Mufti ni Muislamu sasa labda. Nasikia wenyewe wanamuita mufti, mufti sasa ndio labda kidogo amepita.
Sasa mufti wa nini?
Si mufti yuko kwenye mambo ya dini.
Maana mufti na mimi nimemuona midevu hiyo kama kadondoka kutoka Iran.
Naam, na mimi ndio najua nini, najua ndio hivyo.
Mufti, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Jeta.
Yusuf Jeta. Mufti ndani ya ubora wake. Sasa chukua jibu. Swali umelisikia Mufti?
Nimelisikia.
Tupe jibu.
Mimi mwenyewe ni kama huyo tu.
Haujawahi kuswali. Sasa kwa nini hamjawahi kuswali Idi? Mlikuwa mnunuli nguo mpya au mliamua kususa?
Tulikuwa tununui nguo mpya. Tulikuwa kijijini sasa. Kama kijijini kwetu si Idi mpaka uifuate Msanga. Umeona? Ndio hiyo shida yenyewe.
Mpenzi mtazamaji, hawa ni miongoni mwa watu ambao katika maisha yao hawajawahi kuswali Eid. Ila pilau la Eid mnakula.
Kawaida tunanunua wenyewe tunabunya.
Ha?
Tunakula.
Mashallah. Kwenye kuswali sifuri, kwenye kula nambari 1. Sijui nilie, sijui nihuzunike. Basi mimi nawapa jibu afu nawauliza swali jepesi. Sawa? Jibu lake ni kwamba bana, takbira zake ni 12. Raka ya kwanza takbira ni 7, raka ya pili takbira ni 5. Sawa sawa? Sasa swali jepesi, jepesi kabisa.
Ila kama la kidini mimi sielewi.
La kidini, yani wewe lolote la dini wewe.
Lolote.
Sasa si Muislamu.
Ndio pamoja na ndio.
Sasa hujui kama kuna kufa?
Kufa kupo popote vile.
Basi mimi nitajie swala yenye rakaa moja tu.
Ndio maana nakwambia hivi, swala la kidini mimi silielewi.
Muogope Allah. Kuna kufa.
Ndio nimekuzungumza shehe.
Basi jitahidi usome bana. Ufanye ibada.
Inshallah.
Mufti, nisome dua kutoka chooni.
Ya, bado sijui.
Ha?
Sijui dua inshallah.
Haujui dua?
Sijapitia kitabu chochote.
Basi soma alifu mpaka ya. Nikupe 10,000 sasa.
Yote hayo.
Ha?
Yote hayo mimi sijui.
Ndugu zangu, kama walivyosema wenyewe ni maiti wanaotembea na maiti hizi nimezikuta stendi. Naomba mje mzichukue mzipeleke zikazikwe. Sio
Makaburini, Tukahifadhi kwanza monchwali, kumbe makaburini.
makaburini. Naomba mzichukue maiti hizi. Salamu alaykum. Muda mwingine unaweza kutuona kama tunacheka, lakini ndani ya moyo tunalia, tunatokwa na machozi. Kwa hili nililoliona hasa leo, kipindi cha leo, kiukweli limenihuzunisha. Baadhi ya watu hata vitu vidogo katika Uislamu hawavifahamu. Kiukweli umma umeghafilika, upo katika mtihani. Tuzinduke, kwani kuna kufa na kuna kiyama na kuna kuhesabiwa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad na kameraman wangu wa siku zote Yasin Buko kutoka Kisarawe. Wassalamu alaikum.